Hiki ndicho Watanzania bwana. Unajua Watanzania huwa hawasahau kabisa kama ukiwatendea vizuri. Na ni kweli wanamuombea vizuri sana, na walishamuombea akawa mkuu wa mkoa, na sasa hivi bado maombi yao yote, ijapokuwa hata wengine watakuja, lakini wanachoangalia ni huyu ambaye alianzilisha, huyu ambaye aliweka foundation. Hii ni foundation ya Makonda. Na Makonda alisema kweli mimi nitaondoka, lakini mtanikumbuka. Na ni kweli bado wanamkumbuka. Lakini faraja yangu na mimi ni nini? Kwanza yuko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na haya yote anayofanya wana wakikaa kwenye vikao vyao vya uongozi, nadhani bado anawapa msukumo wa kuwa wilaya, anawapa msukumo watu wa halmashauri kujuu ya kulimaliza hili jambo. Na mimi nampenda sana, tena nampenda mno Makonda, na nasema kwamba na mimi nilitamani aishi huku, angekuja kuishi hata huku tena, kama ingekuwa ni wajibu wangu, kwa sababu nafasi yake kwanza ni kubwa, lakini tungesema hata kama angekuwa mbunge awe hata waziri mkuu kwenye hii nchi, kwa sababu mambo anayofanya ni mazuri sehemu zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Huu ni mkoa ambao ndani ya nchi ndio mkoa mkubwa, lakini kisha watu wote kwa kweli wanamsikiliza Makonda kila utakakokwenda. Makonda sio anasikika kwa ajili ya namna gani? Ni kwa sababu kazi anazozifanya zinaonekana, sio maneno maneno. Kama ingekuwa maneno maneno watu wangenani, lakini kazi anazofanya, kwa mfano yani ili liloko huku Nyakasangwe, na bado alisema ninalifanya hili litakuwa ni shamba darasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ni kweli shamba darasa, kwa sababu watu amesimamia upimaji. Migogoro hii ya upimaji ya maisha ya ardhi, kwenye upimaji unaweza ukachukua hata miaka 10 hapajaeleweka, lakini ni miaka miwili pamekwisha kabisa. Upimaji umeisha vizuri, hakuna tatizo lolote. Hizi zingine ziko changamoto ndogo ndogo tu, ambazo changamoto kila mahali wanapokaa binadamu, hata mke na mume ndani ya nyumba, changamoto zipo. Na hili kwenye jambo hili ambalo lina mabilioni sasa hivi, huu mradi unaingiza hela nyingi sana, na sasa hivi kwa wastani unaweza ukaingiza zaidi ya bilioni 5, bilioni 3, 4 kodi ya hati watakapoanza kulipia watu wananchi hati, utaingiza hela nyingi sana. Nini? Ni pato la serikali. Sasa kwenye hili, hii ndio misingi ya serikali ambayo inawajali wananchi wake. Nimpongeze sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alisema hii ni serikali ya wanyonge. Na ni kwa kweli wanyonge anawasimamia. Na anasimama kweli na wanyonge kwenye jambo hili, na hata wale aliowachagua kusimamia jambo hili, na wao kweli wanafuata nyayo zake kuhakikisha wanyonge wanapata haki zao bila kukosa.
Makala hii inahitimishwa kwa kameramani wetu kufika katika ofisi za serikali ya mtaa na kupokelewa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyakasangwe, ambaye pia ni kiongozi ambaye ameingia kwenye historia ya mtaa huu kwa msimamo wake mkali aliokuwa akiuonyesha kipindi chote cha mgogoro. Na hapa tunaanza kumsikiliza.
Mimi naitwa Peter Bilebela, ndiyo mwenyekiti wa serikali ya huu mtaa wa Nyakasangwe. Awali, ndugu mwandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana. Nishukuru sana Mungu. Ni serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi na nimeingia madarakani mwaka 2014 kwa kura nyingi sana, kuonyesha jinsi gani ambavyo wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Sambamba na hilo, ndugu mwandishi wa habari, mtaa wangu wa Nyakasangwe umekuwa na historia kubwa sana, historia ya migogoro ya ardhi ambayo kweli imedumu kwa muda mrefu sana. Na mimi kama mwenyekiti ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi na ambaye ninatekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na moja ya vitu ambavyo vipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha migogoro yote inayohusu ardhi na migogoro mingine yote inayowakabili wananchi wa Tanzania, kwa maana ya mwananchi mmoja mmoja, Chama cha Mapinduzi kimeelekeza migogoro yote imalizwe. Kwa hiyo tulipoingia madarakani, mimi kazi yangu kubwa ambayo nimekuwa naifanya pamoja na mambo mengine ambayo nimefanya, lakini kubwa sana nimefanya kuhakikisha ninatafuta kupitia mamlaka za juu tuweze kumaliza huu mgogoro. Na hapa ndipo napodiriki kusema kwamba katika mgogoro huu ambao ulikuwa ni mgogoro sugu sana, sasa ni mgogoro ambao umekuwa unahusisha kati ya wenye mashamba ambao kimsingi wameonekana wamekuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi, kifedha, kielimu na kadhalika, lakini mgogoro ambao umekuwa unahusisha pia na wakazi ambao wamekuwa na hali ngumu sana za kimaisha. Lakini katika hili naweza nikasema kwamba Mtu ambaye amekuwa ni shujaa, mtu ambaye anaweza akabakia kwenye historia, mtu anaweza akabakia kwenye kumbukumbu ya wananchi wa Nyakasangwe ni Mheshimiwa Paulo Makonda. Paulo Makonda, mimi ninadiriki kusema ni kiongozi ambaye amefanya kazi kubwa sana hasa kwenye mtaa wetu wa Nyakasangwe. Mgogoro ulikuwa na sura mbaya, sura ambayo watu walikuwa hawezi kukaa pamoja, watu walikuwa hawezi kuombana chumvi. Lakini Mheshimiwa Makonda kwa udhati wake na kwa sababu ya kujitambua na kujua wajibu wake kama kiongozi akasimama imara. Mimi nakumbuka, ndugu mwandishi wa habari, Makonda alinipa ushirikiano mkubwa sana mimi kama mwenyekiti wa serikali, kwa namna ambavyo tumefanya naye kazi katika hatua za kwanza kabisa. Tumeanza kufanya naye kazi ambayo kweli mpaka leo tunapozungumza mwaka huu 2019, ndugu mwandishi wa habari, kazi ambayo imefanyika ni kwamba sasa zoezi la upimaji limefanikiwa na tayari utatuzi wa mgogoro umefanikiwa. Sasa katika utatuzi wa mgogoro huu, kiukweli hatuwezi kuacha kumpongeza Mheshimiwa Rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hatuwezi kuacha kumpongeza. Tunampongeza kwa mengi, kwa mengi. Kwanza kwa namna ambavyo ameendelea kuwasimamia watendaji wa kazi, watendaji walioko chini ya ofisi yake. Tunampongeza kwa mengi kwa jinsi ambavyo yeye amejipambanua kwamba ni mtetezi wa wanyonge, na ni kweli, ni kweli amejipambanua hivyo, na tumeona umadhubuti wake Mheshimiwa Magufuli kwa namna ambavyo sasa amekuwa akifuatilia hatua kwa hatua ya kila kinachoendelea Nyakasangwe. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali nachukua fursa hii kabisa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais, kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Makonda kwa namna ambavyo wamesimamia jambo hili. Lakini nitakuwa sijafanya vizuri kama sintamshukuru kwa dhati Mheshimiwa Ali Salum Hapi ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya Kinondoni na kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Yeye ndiye ameasisi pia zoezi la upimaji, naye ni miongoni mwa waasisi, hatuwezi kuacha kumtaja. Lakini jambo lingine kubwa ni mshukuru hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa sasa ambaye tuko naye ndugu yetu Daniel Chongolo, naye kuna jitihada kubwa ambazo ametia na anaendelea kufanya. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kabisa kuambia wananchi wa Nyakasangwe wote, hasa maeneo yenye mgogoro kwa maana ya eneo la Nakalekwa, eneo la Kazaroho, lakini pia na eneo lingine kwa Mzeeka, serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watendaji walioko chini yake iko pamoja na wao. Na hata mimi mwenyewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa niko madhubuti, niko pamoja na wao, na tunaamini kwa namna ambavyo tunafanya kazi na kwa namna ambavyo tunakwenda na kwa muda mfupi ambao tumesalia kuingia tena kwenye kinyang'anyiro kingine cha kuchaguliwa au kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaamini kwa maelekezo ya chama, kila mwananchi ambaye amepimiwa ardhi yake na kila mwananchi ambaye ana sifa stahiki atakuwa amekwisha kupata hati. Ni imani yangu kabla ya uchaguzi wa Oktoba, ni imani yangu mamlaka zote zinazohusika kwa maana ya watu wa ardhi katika manispaa ya Kinondoni watakuwa wamehakikisha kwamba kila mwananchi atakuwa amepata hati, na hii itakuwa ni ukombozi mkubwa, itakuwa ni heshima kubwa, itakuwa ni sifa kwa nchi, itakuwa ni sifa kwa chama, itakuwa ni sifa kwa mwananchi mmoja mmoja, na hatimaye serikali itaweza kukusanya mapato ya kutosha. Na nadhani mwandishi wa habari utakuwa umenisikiliza vizuri sana. Utaratibu ni kwamba tunavyozungumza tayari ziko barabara kwenye mtaa wangu amepewa heshima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda. Ziko barabara maalum ambazo amepewa. Lakini sambamba na hilo bado kumekuwa kuna hisia kubwa sana wananchi kwamba inaonekana heshima ambayo amepewa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kupewa baadhi ya barabara ni kama heshima ambayo ni ndogo, na hivi tunavyozungumza tayari kuna mpango na mkakati maalum ambao unaendelea wa kupata maoni ya kitaalamu na ushauri kwamba nini kifanyike kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Makonda. Kwa tutaona moja ya vitu ambavyo tunakusudia kufanya ni pamoja na ujenzi wa soko, lakini pamoja na ujenzi wa shule za msingi na pamoja na kituo cha polisi. Tutaona katika moja ya vitu ambavyo vitakuwa ni kumbukumbu ya kudumu ya kuendelea kuenzi jina la Mheshimiwa Makonda, kati ya kimojawapo atapewa heshima jina hilo.
Unajua, kasumba ya Watanzania wengi wamezoea kumshukuru mtu na kumpongeza mtu akiwa ameondoka madarakani au akiwa pengine hayuko hai tena duniani. Lakini kwetu sisi Nyakasangwe tumeamua kuelezea hisia zetu kwa dhahiri kwa Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza wakiwa bado wako madarakani, lakini pia bado Mungu ameendelea kuwafanya kuwa hai. Kiukweli ni sifa ambazo hazina unafiki, ni kazi wamefanya na wanastahili heshima, lazima tuwapongeze na tuendelee kuwapongeza kabisa kwa moyo wa dhati.
Mwisho kabisa, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha makala hii. Mwandaji wa makala Livingstone Mkoi, mpiga picha Miovela Mfawisa, mhariri picha jongefu Nelson Joseph. Mimi ni msimulizi wako, naitwa Hilal Kanal. Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.